Ahadi yangu kuhusiana na darasa ya Dabbatul Ardhi leo nimeona nikamilishe. Leo tunakwenda kuzungumza miongoni mwa dalili kubwa 10 za Kiyama, dalili ya Dabbatul Ardhi, mnyama atakayetoka ardhini katika zama hizi. Mnyama huyu aliwahi kutoka ardhini wakati wa Nabii Suleimani alipokufa, lakini Allah aliahidi mnyama huyu atamleta tena katika zama za mwisho kama ishara kwa watu. Ishara gani? Tutaizungumza. Kama ishara kwa watu kwamba watu watakapofika wakati wakaacha kuamini ishara za Allah, wakaanza kuzipuuza ishara za Allah, wakaanza kuzipa mgongo ishara za Allah, Allah anasema tutawatolea dabbatul ardhi, mnyama atakayetoka ardhini. Huyo mnyama atakuja kuwasemeza, lakini vile vile pia atakuja kuwaumiza, kuwajeruhi. Katika Qur'ani, katika Suratul Namli aya nambari 82 ndio Allah anasema hili. Ndani ya aya inasema huyo mnyama kazi yake itakuwa ni kuwasemeza na kuwaumiza, yani tukallimuhum, au wafasiri wanasema maneno haya yote yana maana sawa, kwa sababu Qur'ani ilipoteremka haikuja na zile irabu zile kwamba fatha kadhalika. Kwa hivyo ile neno linasema tukallimuhum, basi bali kuna wengine wanasema ni taklimuhum, atawatia alama au kuwajeruhi. Sasa mufasiruni wengi wa Qur'ani wanatafsiri kwamba mnyama huyu atakuwa ni mchwa au no, I mean, alikuwa ni mchwa. Yule mnyama dabatul ardhi ni mchwa, ndiye anayezungumzwa hapo, na wengine wakasema ni mnyama tu, mnyama atakayetoka atakayewasemeza watu. Huu ni ufahamu wa walimu wetu wakubwa katika kufasiri.